Alichokifanya mimi ni kunitoa kwenye urithi wake na kanipa makaratasi ni saini.
He, na umekubali kusaini?
Yes.
What? Oh my God, no. Hivi unajua ukubwa wa saini ulioiweka?
Huyu ni binti yangu Rebecca Kambona, na kuanzia sasa yeye ndiye atakayekuwa mkurugenzi wa kampuni hii.
So why?
Huu sio muda wa maswali, tafadhali kaa chini.
Haikubaliki. No, I can't.
Nimesema kaa chini.
Unanidhalilisha?
Ulichokifanya wewe umeona ni sawa kunidhalilisha mbele ya wafanyakazi, si ndio?
Mambo mengine hayahitaji lawama.
Si ungenishirikisha kwanza upate mawazo yangu.
Nimpige? Mawazo vipi? Nimpige sasa kwa hiyo?
Oh my God, baba umekosea banacho bogas.
Unaniambiaje?
Oh.
Come in. Hi. How are you? How have you been? Kama siku.
Kwa nini hujaniambia wewe ni mtoto mwenyekiti?
Come on. Sikuwa nafahamu kama unafanya naye kazi. Moreover, I had no profile of yours. So isingekuwa rahisi mi kusema nikwambie babangu ni Mr. Kambona just like that.
Yaani, unajua ni miaka mingi niko hapa. Since unanijua niko kazi. Ni hapa.
Seriously?
Yeah, muda wote. Muda wote nimekuwa na I was like,
Hata mimi I was extremely shocked. Yani nilivyoingia pale ndani and I was like, okay. Sema ilibidi ni go undercover cause like watu wengine sifahamiani nao, kwa hiyo sikutaka ku create any kind of attention juu yako.
yeah.
Tell me, how's life?
Hivyo hivyo, sometimes yes, sometimes no, you know.
Iko hivyo kila kona actually, hamna kitu ambacho kinakuwa perfect kila siku.
Umeona?
Tell me.
Na wewe, 'cause last time, wait. Dani, hajambo?
Mambo mengine hebu tuyaache for later.
Okay.
Just let's preserve that.
Yeah, tuishie hivyo. But it's okay, well and well.
Yeah.
I'm glad now uko hapa. Karibu yani.
Acha hayo mambo yako ya mwenyekiti na mkurugenzi. Niambie vipi?
Sina msemo, yani niko shock, nilikuwa nasubiria.
Lakini unajua nikwambie kitu. I'm very very glad nimekukuta hapa. 'Cause like in all nilikuwa niko very offense kwa sababu nikiangalia the whole board sijua na mtu yoyote. Na and I'm scared kama mkurugenzi mpya, I don't think kama they'll take me in kama walivyokuwa na take in the other person. So I'm just left kwenye mzani na hang, naelewa. My situation is really complicated. So I'm really, really thanking God kwamba nimekuona and you're one of the board members and I'm so goddamn sure kwamba utakuwa na mimi and you're going to give me the support I need throughout.
The problem is solved.
Promise me you'll do that. You promise me.
I do.
Please help me. I'll be so grateful. Tell me, vipi kampuni lakini how are things running?
Karibu mwenyekiti.
Shikamoo.
Marhaba.
Habari za hapa?
Salama.
Za siku.
Nzuri tu.
Na unaendeleaje?
Mimi niko vizuri.
Sawa.
Nafikiri umefanikisha ile swala langu.
Bado.
Sasa kimekuleta nini hapa kama bado hujakamilisha?
Kuna vitu mama nataka nije tuzungumze kidogo.
Vinahusu nini?
Ni haya haya Rebecca.
Kwa maana unataka kuniambia kwamba hujapata uvumbuzi wote mpaka leo?
Kwa kweli mama, bado kama nilivyosema.
Unasubiri nini mpaka leo?
Ndio maana kuna vitu ambavyo nimekaa nimetafakari kutokana na changamoto nilizokutana nazo.
Lakini unajua kwamba muda ni mrefu. Wale watu mpaka hii leo bado hawajakaa kama mke na mume.
Nafahamu mama.
Ndio maana nikasema mama, nakuomba unisikilize.
Ongea.
Kikweli mama, hili yani hili swala mama, kwa jinsi nilivyokuwa nimelifuatilia kuangalia wapi kuna ukinzani ili wa Rebeca na mwenzio warudi pamoja, nikagundua kuna sehemu kuna tatizo kidogo. Lakini labda kabla sijasema nikuulize tu, je, mna matatizo yoyote na wazazi wa Daniel?
Matatizo kuhusu nini?
Yaani mlivyoanza nyuma, sijui labda kabla hamjaanza hizi, hamjatuita sisi tukaanza vikao, mlikuwa mshawahi kugombana kwa nyuma wewe na familia ya bwana harusi?
Hatuna tatizo lolote.
Kweli?
Kunielewa mzee? Mzee unataka kunielewa?
Mimi nachotaka kujua ni kwa nini umechukua haya maamuzi. Mimi sikubaliani kabisa na maamuzi yako hayo uliochukua. Haya ni maamuzi nyeti, ni maamuzi hatari kwa kampuni. Huwezi ukaamua tu hivi hivi bila kunishirikisha mimi.
Na kuelewa vizuri mzee. Nakuelewa vizuri sana. Eh? Tumefanya kazi pamoja kama mshauri wangu kwa muda mrefu sana. Hilo nalijua. Lakini katika hili mzee, sikuhitaji ushauri wa mtu yoyote.
Unaweza ukadhani kwamba huhitaji ushauri, lakini hiyo sio namna kampuni zinavyoendeshwa.
No, no. Listen.
Naomba unisikilize mimi kama mshauri wako, unisikilize. Unaweza ukadhani kwamba wewe uamuzi unaofanya kwa sababu ya familia, lakini mwisho wa siku unakuja kuangusha kampuni kwa maamuzi kama hayo.
Mzee, wakati nayafanya haya, hata kipindi nakuteua wewe kuwa mshauri wangu, sikuwa nashauriwa na mtu yoyote kufanya hayo. Nilikuteua kuwa mshauri wangu ili kampuni iendelee. Lakini katika hili mzee wangu, nimesema kwamba sikuhitaji ushauri wa mtu kwa sababu nafahamu ninachokifanya. Hebu nikueleze mzee wangu. Huyu binti yangu mimi sikuwa naye kwa muda mrefu sana. Eh? Alikuwa anaishi na maisha yake huko na mimi niko na nilikuwa najijua baba mimi niko peke yangu tu. Ndio maana hata mali zangu nilikuwa nawarithisha watu wengine.
Basi kwangu imekuwa vigumu sana kama msimamizi kuweza kuwarudisha wanandoa kwa sababu ya familia ya Magembe. Ndio watu wameniwekea ukinzani mkubwa sana. Na haya nayokuambia, hata kama wenyewe tukifanya kikao cha pamoja wakiwepo hapa nitawaeleza. Kwa sababu wanakuwa sio watu ambao wanajificha, wanasema moja kwa moja hawataki kijana wao rudiane na Rebeca. Sasa kama wazazi wanaamua hivyo, nafikiri mimi nafasi yangu naweza nikaamua katika nafasi yangu, kwa sababu nitegemea nipate msaada mkubwa sana kutoka kwenye familia ya Magembe kama vile ninavyopata kwako, ili tuweze kurudisha pamoja. Wewe kama mzazi una shauku ya wale wa mabinti binti yako warudi pamoja na mwenzie, lakini upande wa kiumeni hawana shauku na wala hawataki hiyo kitu. Kwa unakuta, na nimejitahidi sana sana hata kumtafuta bwana harusi mpaka leo sijampata. Kwa hiyo kwangu mimi ni vigumu sana. Ni kama nimeshashindwa mpaka sasa.
Hutakiwi kuniambia umeshindwa mwenyekiti. Okay, mimi nitakusaidia kitu kimoja. Itabidi niongee na mzee Magembe kwenye ile familia. Nimwite vyovyote itakavyokuwa, lakini lazima nimpate, niongee naye, nisikie kwa wao kuna tatizo gani. Ile ni ndoa na ilishafungwa.
Nimesaidia makanisa, nimesaidia misikiti, nimesaidia watu tofauti tofauti huko. Eh? Lakini kwa sasa mzee, binti yangu ni naye amerudi kwangu. Lazima huyu awe mkurugenzi. Huu ni uaamuzi wangu. Na uamuzi wangu hautapingwa na mtu yoyote.
Sikiliza mheshimiwa, sikiliza mheshimiwa. Umeniajiri hapa kama mshauri wa kampuni na ni mshauri wako. Sasa kumbuka, chochote kitakachoharibika na kuangusha hii kampuni, mimi ndio nitakayelaumiwa kama mshauri. Talaumiwa sijakushauri vizuri wewe mwenyekiti na wakurugenzi. Kwa hiyo nilitakiwa wewe usikilize ushauri wangu, upate ushauri kutoka kwangu, unihusishe, alafu mimi ningekuelekeza kitaalam namna ya kuendesha kampuni. Kama kuna haja ya kumchagua mtoto wako awe mkurugenzi, sawa, au ungemfanya hata mkurugenzi msaidizi ili apate uzoefu. Hana uzoefu yule.
Mzee, kama nilivyokuambia, sitaweza kubadilisha maamuzi yangu. Naheshimu sana ushauri wako. Na nimekuwa nikifanya hivyo toka umeajiriwa hapa. Hilo nalifahamu.
Lakini kwa hili la binti yangu Eva, sitaweza kubadilisha.
Kwa kweli mama, kazi ulionipa imenishinda na naomba ninyoshe mikono. Uwezo wangu na aina mitihani ninayokutana nayo kutoka kwenye familia ya Magembe, siwezi kulifanikisha hili.
Sikiza mwenyekiti, mimi naomba usishinde wala usinyanyue mikono juu. Katika familia ya Magembe mwenye tatizo ni mke wa Magembe, sio Magembe kama Magembe. Siwezi nikamzungumzia tofauti kwa sababu sijawahi kukutana naye katika jambo tofauti. Sijui umeelewa? Mimi kama mzazi ninachotaka ni kwamba nataka nifuatilie, nijue kati ya Daniel na mtoto wangu Rebecca nani mwenye matatizo, kwa sababu mpaka hapa hatujajua tatizo ni nini. Sasa mimi nitafuatilia ili nijue kati ya Rebecca na Daniel ambao hawa wanaotaja ni mke na mume, ni nani mwenye tatizo. Yaani nikishajua tatizo liko wapi, mimi nitasimama sasa kama mama, na ninakuhakikishia kila kitu kinaweza kabisa kikawa sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndoa iheshimiwe na watu wote, lazima tuisimamie mwenyekiti. Ukiniambia unanyanyua mikono juu, bado hujaitendea haki nafasi ambayo uliopewa kwa ajili ya kusimamia ndoa. Ile ilikuwa ndoa, ukwenda kuazinisha wale ilikuwa ni ndoa, na ndoa ambayo tayari imeshafungwa. Kwa hiyo mwenyekiti, usinyanyue mikono juu, tupeane muda, ili tatizo lazima liishe. Rebecca na Daniel lazima warudiane. Umenielewa?
Hello?
Hey, hello. Hey, Mr. Magembe.
Nani mwenzangu?
Mimi Mama Rebecca.
Oh, Mama Rebecca. Ehe.
Ah, salama tu, sijui wewe na familia.
Ah, wazima wote salama tu.
Samahani. Nilikuwa na shida ya kukutana na wewe, lakini nilikuwa na kuomba kama itawezekana uje nyumbani kwangu.
Kwako?
Jingine nilikuwa naomba kama itawezekana pia uje peke yako.
Nije peke yangu?
Kuna jambo muhimu sana nilikuwa nataka tuongee wawili.
Sawa.
Mimi kwa leo niko nyumbani kutwa nzima, sitatoka kwenda mahali popote. Kwa hiyo ukipata nafasi ya leo, muda wowote njoo, kama utapata nafasi ya leo. Kama usipopata leo, basi hata kesho Mwenyezi Mungu akikujalia, naomba ukaribie.
Mimi sina tatizo, naweza kuja hata wakati huu.
Okay, sawa.
Haya, asante.
Asante, samahani lakini kwa usumbufu.
Asante, basi tutaonana, nitakuja sasa hivi.
Haya, nisalimie nyumbani.
Asante sana.
Hey, hey. Wait. Nasikia neema kutoka kwenye ofisi. Why?
Mimi sijui. No, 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 Toshi.
Wait, no. Nisikilize. Wait. Huu ni upumbavu afu ni unyanyasaji wa kijinsia.
Nisikilize, calm down.
Nisikilize pia mimi. Unakubali tufanye upumbavu katika hiyo kampuni? Tumetumia nguvu ngapi? Umetumia muda wako mara ngapi?
No, Toshi, no, nisikilize babe.
Mgumu mzee. Nikusikilize kwa kitu gani upumbavu tunafanyiwa wewe unakubali upumbavu ujinga ujinga tunafanyiwa ndani kila siku.
Listen. Listen. Even mimi nakwambia kila siku Toshi.
Ukiwa katika changamoto kama hii, so you have to calm down.
Sio kwa staili kama hii tunafanyiwa humu ndani. Tumetumia muda wetu, tumetumia nguvu zetu kwa sababu kumfanya mzee akawa tajiri kiasi hiki. Hii mali hapa sisi tuna nguvu zetu.
And that's why nakwambia nisikilize mimi.
Kwangu mimi ni impossible.
No, no babe, please, nakuomba nisikilize.
Nasema. Baby, uheshimu, naomba niache nifanye maamuzi nitakayofanya.
Sawa. Nisikilize.
Wait, naomba niache.
Oh my God.
Nachotaka kufanya naomba niache nikifanye.
So, naomba nisikilize mimi. Mimi sina mpenzi wako. Naomba nisikilize. Tuondoke nyumbani sasa.
Why?
Tuondoke nyumbani sasa.
Why?
Tuende nyumbani baby. Naomba nisikilize mimi. Nitajua nini cha kufanya. Even that. So we have to go now, babe.
Mbona unakuwa mnyonge kiasi hicho?
That's why I have already told you. Nitajua nini cha kufanya baby. No, tuondoke nyumbani. Tuondoke nyumbani baby. Okay. Okay babe. Okay baby, tuondoke. Tuondoke. Twende.
Fine.
Mimi nitajua nini cha kufanya bana. Twende.
Ehe, safari ya wapi mwenzetu?
Bwana Lusimbaga kanipigia simu.
Mama Rebeka?
Mama Rebeka kanipigia simu hapa, anaomba tuonane naye.
Mbona sasa hujaniambia mimi twende wote?
Nimetoka nje nimekwenda kutafuta hapo, sikukuona, nikaona wacha nitaishe niende, maka safari yenyewe sio ndefu sana nafikiri.
Kuna nini?
Sielewi, hajaniambia chochote. Kaniambia tunataka tuonane. Kaambia sawa.
Sasa Mama Rebeka yeye si ndo mwenye shida? Kwa nini yeye asije hapa?
Wanasema kataa neno usikatae wito.
Hapana, shida anayo yeye, anatakiwa yeye ndo aje akufuate hapa. Sasa wewe naye unapigiwa simu unainuka tu haraka haraka unaenda.
Hakuna ugomvi wala tusianzishe ugomvi. Wewe acha niende nikasikia nasema nini, nitakaporudi hapa tujue kitu gani, hapa tuweze kuongea. Maana tuanza ugomvi hapa atarudi na mitaani yani.
Sio habari ya ugomvi. Mtu ndo yeye ndo ana shida, anatakiwa aje hapa.
Anakuona umesha nani?
Eh? Wewe unapigiwa simu unainuka tu haraka haraka, yaani nusu niache. Eh?
Wewe niache niende bwana.
Hayo maongezi gani ya nyie watu wawili tu?
Mimi sijui. Siwezi kujua kwa sababu kanipigia simu anaomba kuwa kuna maongezi. Nenda nikamsikilize.
Ukamsikilize. Haya, nenda kamsikilize.
Haya.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Asante sana.
Samahani kwa kukusumbua. Vipi habari za mishughuliko?
Namshukuru Mungu.
Familia iko vizuri?
Familia tuko salama kabisa.
Sawa. Kama nilivyokuambia Mzee Magembe, mimi nimekuita, wewe ni mzazi mwenzangu. Nafikiri matatizo yaliyotokea kwa vijana wetu unayafahamu. Lakini mimi kama mama, kama mzazi pia, nimeona kwamba kuna ukimya ambao sifahamu huu ukimya unatokana na nini. Kwa sababu mwanzo tulishirikiana vizuri sana wakati watoto wetu wanaandaa ndoa mpaka wamefika pale walipofika, lakini haikwenda kama tunavyotaka, ikaharibika siku ile ile ya ndoa. Lakini nilikuwa nadhani kwamba ningepata ushirikiano sasa kwa wazazi wenzangu kama baba wa Daniel na mimi mama Rebeka, tukae tuongee tatizo lililotokea kwa watoto wetu, kwa sababu sio la kuhadithiwa, ni kwamba mimi na nyinyi mnalijua. Sasa kuna kimya ambacho kimepiga hapa katikati, sifahamu hiki kimya nyinyi mnachukuliaje na kwa nini kuna ukimya? Tunawafikiriaje hawa watoto wetu? Labda niishie hapo ili nikusikilize wewe una wazo gani.
Unajua hili jambo kwetu sisi limekuja limeleta fadhaa kubwa sana kwa familia yetu.
Nadhani ndio maana umeona tumekuwa kimya kwa sababu yani hatukuona kabisa kitu kingine kipi ambacho kinaweza kutokea baada ya ile aibu kubwa ambayo tumeipata.
Labda nikukatize Mzee Magembe. Fedhea iliyotokea mimi pia inanihusu kwa sababu ni mama wa Rebeca. Na ni fedhea ambayo mzazi yoyote yule, hata kama ingekuwa wewe labda ndio imetokea mtoto wako imemtokea kama ambavyo Rebeca imemtokea, lazima tungekuwa umepata fedha. Yaani ungekuwa umefedheheka kama ambavyo mimi nimefedheheka. Mimi nimeumia zaidi nadhani kulikoni hata wewe, kwa sababu yule ni binti yangu, nimemlea katika mazingira ambayo mimi najua nilimlea vipi Rebeca. Kile kilichomtokea Rebeca, mimi nimeumia na bado naendelea kuumia, ila nasimama katika kutibu. Tayari ni maradhi yameshaingia, lakini tunaambiwa kukinga ni vizuri zaidi kuliko kutibu. Sasa sisi maradhi yameingia, hatukinga. Sasa tunatakiwa tutibu ili wale watu warudi katika hali ambayo hakuna jipya duniani. Mzee Magembe, hakuna kitu ambacho mtu atakifanya alafu kibakie kuwa alama.
Hey, listen. Kuanzia sasa uko free. Tunakuachia huru uende ukafanye shughuli zako za kila siku. Hatutokusumbua wala hutosikia tukikufuatilia. Tutakuacha uendelee na mambo yako, na wala hutosikia nikufuatilia simu yote ile. Freedom.
Ninachotaka mimi Mzee Magembe ni kwamba Daniel na Rebeca warudi kuwa mke na mume.
Tujaribu kufanya usuluhishi ili watoto hawa ndoa yao iendelee.
Hakuna usuluhishi katika hiyo ndoa. Sisi tumeshafunga mjadala, nataka nini tena?
Lakini haiwezi tena kuwezekana eti mimi nikarudi tena kuwa mkurugenzi kwenye kampuni. Never. Yaani siwezi.
Unajua kuna mkakati wa kumrudisha Rebeca katika nyumba yangu. Na kitu hicho ndo sitaki kabisa hata kusikia. Sasa mimi nataka umwambie Daniel amuoe yule binti aliyemleta hapa nyumbani.
Una wasiwasi na Deo?
Yes.
Hapana. Sikiza nikwambie. Deo hawezi kuja sasa hivi.